Yaani inawezekanaje hii kesi ikaishia kituo cha polisi? Ina maana ile faili halijafika mahakamani? Na vipi kuhusu haki ya kakaangu? Inamaanisha tutaacha hichi kifo kipite tu bila kutetea haki ya kakaangu? Na kama Melissa hahusiki na kifo cha kakaangu, ni nani atakuwa anahusika? Ina maana mtakuwa mnamjua mhusika wa hichi kifo cha kakaangu?
Binti, nimekwambia kwamba kesi ilisha kama ilivyoisha, na sisi jeshi la polisi tuna mandate ya kumaliza kesi. Hivyo basi, ukihitaji maisha yako yaendelee kubaki kuwa salama, achana na hii kesi, yaani usiendelee kuifuatilia kabisa hata kidogo. Nadhani umenielewa.
Mimi mnyonge najiona mkiwa haki yangu ipo mashakani, naona wenye doa wametake over kila kona, wanaona haki zao, ila ya kwangu hawawezi kuona. Nikisema ukweli nahofia visu watanichoma. Nahitaji haki yangu, haki ya nafsi yangu, nahitaji haki yangu, haki kwenye ndoa yangu, nahitaji haki yangu, haki ya mali zangu, nahitaji haki yangu, ndoa yangu. First time nilikuona darasani, sikujua moyo
Na kuona ba mjengo mwenyewe saizi umekaa zako kwenye masofa. Unaangalia zako TV, una hata wasiwasi. Saizi ni muda wa kuangalia TV. Una dada wa kazi hapa ndani ambaye unamlipa mshahara kwamba saizi atakuwa anafanya kazi zako. Hebu zima TV haraka sana, nenda ukaoshe vyombo. We! Ishia hapo hapo. Mimi naweza kama mamako. Naomba uende. Dakika 5 kute vyombo vimeshang'aa. Mjinga mmoja wewe. Ninavyomchukia huyu mtoto huyu.
Melissa, mara ya mwisho kuongea mimi na wewe uliomba nikupe muda kwa ajili ya kufikiria swala langu. Nadhani kwa muda ambao umeuchukua mpaka sasa hivi, bila shaka utakuwa umeshapata majibu sahihi. Unaweza ukaniambia sasa, Melissa, umeamua nini?
Vincent, nimefikiria sana kuhusiana na jambo lako, ila kuna mambo hayapo sawa akilini mwangu. Yaani nashindwa kutambua upi uamuzi sahihi. Kiufupi, siwezi kuwa na wewe Vincent. Samahani sana kwa kukuambia hilo.
Melissa, nadhani kama kuna jambo lolote linalosumbua kichwa chako ungenishirikisha Melissa tukasolve. Ila kama utalishikilia mwenyewe tu, mimi kwangu utakuwa unanipa changamoto. Tambua Melissa, nakupenda sana. We niambie tatizo ni nini, au pengine mimi ndo tatizo. Niambie basi tusolve, afu mambo mengine yote yakae sawa.
Hapana, hayo ni mambo yangu binafsi, siwezi kukushirikisha. We tambua tu kuwa siwezi kuwa na wewe. Yaani Hamna kinachoweza kubadilisha hilo. Nimetafakari sana na nimeamua. Kwa hiyo haijalishi utaniambia nini sasa hivi. Huwezi ukabadilisha akili yangu Vincent. Bora ungekuwa tu mwelewa. So siwezi na sitoweza.
Hivi mimi nina kasoro gani? Au mapenzi yanahitaji elimu gani? Maana ninayempaya yu samani, hanijali, ananiona kama nyani. Nimempa pesa ila bado, nimempa muda ila bado, nawaza nimpe nini mambo yawe gado. Nasikia maumivu ya moyo, nasikia maumivu ya moyo. Mimi expert, nasikia maumivu ya moyo.
Baba,
Naam Boniface.
naomba nikuulize kitu. Haya maisha tunayoishi humu ndani ni kwamba yamebadilika baada ya mimi kurudi au mlikuwa mnaishi hivi hivi toka nikiwa chuo?
Boniface mwanangu, hakuna kilichobadilika. Maisha ni yale yale, kila kitu kiko sawa. Tena mimi na furaha zaidi kwa sababu familia imeongezeka, umerudi wewe. Sasa shida iko wapi? Maisha yako sawa Boniface, wala hakuna kilichobadilika.
Baba, shida ipo. Simuoni yule baba ambaye tulikuwa tunaishi naye enzi za uhai wa marehemu mama yangu. Baba, umebadilika kabisa. Hufanyi maamuzi yoyote humu ndani. Hata mambo mengine yakitokea upo tu baba, umekaa kimya. Baba, na kama kuna changamoto yoyote ile nishirikishe, mimi ni mwanao.
Boniface, acha kuishi kwa hofu. Hapa ni nyumbani kwako, na nimesema kila kitu kiko sawa, maisha yako sawa, hakuna mabadiliko hata. Alivyoondoka marehemu mama yako na mama yako mdogo aliyopo sasa hivi, hali ni ile ile, hakuna kilichobadilika. Boniface, maisha mazuri, unakosa nini? Ulali, hauli, hutoki. Mbona mimi naona amani, furaha iko imejaa kutosha. Shida ni nini? Oh, Mama Vincent. Karibu mke wangu.
Haya, asante.
Baba, naomba niwaache.
Naam. Sawa. Niambie mama watoto.
Oh. Naona mlikuwa mnajadili hapa kidogo na mtoto.
Vijana hawa lazima tuwajenge na tutoshe, sio vibaya kukaa kuongea nao.
Hao ndio mlikuwa mnatujadili mimi na mwanangu.
Ya, Mama Vincent umeanza. Mimi tena na wewe. Bila kukaa kuongea nao mambo hayaendi.
Haya, tuachane na hayo mambo mengine.
Mambo safi. Hebu niambie ratiba zako leo ziko.
Mimi leo sitoki, nipo tu. Hapa nataka nikafanye usafi. Baada ya hapo nipumzike kidogo.
Sawa. Na mambo yenu yale sio mtaani mtaani mambo hapa, sitaki ujihusishe na mambo ya ajabu ajabu mtaani. Maana nasikia unataka kwenda vikoba wewe. Ni muhimu kushirikiana na majirani, lakini kwenye vikoba hiyo vitu sipendi kuishi maisha hayo. Sawa basi.
Sasa wanangu, dem ndio bado anazingua. Ukizingatia mshikaji kamhudumia, kamwaga gharama nyingi, lakini bado demu anazingua. Tuseme yeye haoni. Na mpaka mshikaji kariski kamtoa uhai bwanake yule demu, ili yule demu au upande wake, lakini bado anakutolea nje. Tunafanyaje hapo?
Sasa unavyotuletea issue afu dakika za mwisho unaonekana kinyonge sana. Unazingua ise.
Wa wanangu, bila shaka mnajua hizi mission tunazozifanya hizi, na mnajua ni gharama kiasi gani nazitumia kwa ajili ya Melissa. Nafanya yote kwa sababu nampenda, na kwa hatua hii ninachokiomba kwenu ni kunipa tu mawazo kwamba nianzie wapi na nimalizie wapi, kwa sababu mimi sielewi chochote. Ndio maana nimewaita nyinyi hapa. Sidhani kama kuna haja kujadili kitu kingine.
Au mshikaji na wewe kuna mahali unazingua. Usikute sisi tuna plani hapa, jamaa akifika kule haongei. Mwanangu, pesa sio kila kitu. Wewe usifikiri utatumia pesa zako ndio zisolve kila kitu. Mwanangu, mademu anahitaji kuwa romantic. Au mwanangu wewe domo zege nini?
Wa dharau hizo mwanangu juu.
Sio ugomvi. Mimi nina wazo moja. Kwa nini usiende kuongea na mjomba wake? Kwa sababu kwa msaada uliompatia mjomba wake, nahisi hawezi kupingana na wewe. Na itakuwa njia rahisi ya kutatua tatizo lako tena kwa wakati.
Sasa mwanangu, ndio maana kukubali sana. Ila wazo nimekubaliana na wewe. Umetisha sana. Nitafanya hivyo mwanangu.
Uhakika. Hii. Sasa mbona unaganda? Changamka, muda ndo huu.
Ha? Unamaanisha nifanye sasa hivi?
Kumbe.
Fresh basi. Yes, hello. Ndio. Unaongea na Vincent hapa.
Naikosa nuru moyoni mwangu, zinanitesa sana hisia zangu. Kupendwa na kupenda ni haki yangu. Sasa mbona mnapinga chaguo langu? Nadhulumiwa, nasingiziwa.
Wewe. Mazungumzo yako yote na babako jana mliokuwa mnayazungumza nimeyasikia yote na nikajifanya sijayasikia. Sasa basi, mkiendelea kukaa na babako, endeleeni hivyo hivyo kutudiscuss na babako.
Hongera sana kwa kujileta. Na hii siku nilikuwa naitamani sana. Sasa nisikilize.
We mtoto, usinyoshe kidole, shika adabu yako.
Nisikilize kwa umakini. Najua Afrika kilichokuleta humu ndani sio kuishi na babangu kwa amani wala kwa furaha.
Bali
kilichokuleta humu ni tamaa ya mali ukiwa na mtoto wako.
Ah, sasa hivi unajifanya umeota mapembe.
Tena nikwambie, sio mapembe tu, hadi manyoya. Wewe umesema kwamba nimeingia na mguu gani sio humu ndani? Na wewe huo huo mguu ulioingia nao na mtoto wako ndo huo huo utakaotoka nao, na hupati chochote humu ndani.
Sasa mimi ndo mama mjengo. Saa yote na wakati wote utatoka kama ulivyokuja. Upo?
Hata kama babangu umemweka hapa mkononi. Sasa mimi naitwa Bonifasi. Na ndo mtoto wa pekee humu ndani, wala sio wewe wala Vincent.
Asante sana kwa kulitambua hilo. Babako yuko hapa na haezi chomoka. Wewe ni panya mdogo tu, huwezi kunisumbua. Upo?
Panya mwanao Vincent na sio mimi.
Nimeipenda hiyo. Ila muda si mrefu majibu utayapata. Upo?
Sawa.
Tina, mimi nimekuita hapa, kuna jambo nilikuwa naomba tuongee. Ila samahani kama nitakukwaza.
Jamani kaka, tangu lini ukaomba samani? Mbona unazunguka sana leo? Ongea.
Wewe ni sawa na mdogo wangu ambaye nilikufahamu kupitia rafiki yangu Ima, ambapo wewe ni kaka yako. Lakini toka nimekufahamu kuna kitu cha tofauti sana ambacho huwaga nakiona kutoka kwako, kitu ambacho huwa kinanichanganya sana mimi. Tina, wewe ni mwanamke wa tofauti sana na una kila sifa ya kuitwa mwanamke. Na sidhani kama kuna mwanaume wa aina yoyote ile ambaye akikuangalia hawezi kuvutiwa na wewe. Una kila sifa ya kuitwa mwanamke. Tina, mimi nakupenda.
Unanipenda? Kivipi ni? Mbona sikuelewi?
Namaanisha tuanzishe mahusiano ya kimapenzi mimi na wewe.
Mahusiano ya kimapenzi? Mimi na wewe tuwe na mahusiano ya kimapenzi kweli kaka? Yaani kwa jinsi ninavyokuheshimu, leo unaniambia mimi na wewe tuwe na mahusiano ya kimapenzi kweli? Hivi mimi si ni mdogo wako kabisa? Unawezaje kuniambia maneno kama hayo? Hivi unajua kiasi gani nakuheshimu? Yaani sijategemea hili kutoka kwako kabisa, yaani sijategemea kabisa.
Naikosa nuru moyoni mwangu, zinanitesa sana hisia zangu. Kupendwa na kupenda ni haki yangu, sasa mbona mnapinga?
Baba Boniface.
Naam mke wangu.
Boniface amekuwa mjeuri sana. Sijui ni vile amenzidi urefu au ni vile amesoma kuliko mimi. Yaani amekuwa mjeuri, kila ninachomtuma hataki kwenda. Nimemtuma sukari hapo dukani amekata kata kata, tena bila uoga.
Boniface huyu.
Huyu huyu unayemjua wewe.
Boniface. Boni. Hem, njoo mara moja. Lakini hakuwa hivyo Boniface. Sio kweli kabisa. Boniface.
Naam baba.
Hivi umekuwa nani ndani ya nyumba hii wewe? Yaani umejikuta nani wewe? Kwa elimu ukwenda kusoma ndio hujafanya mambo ya ajabu namna hii?
Baba, kwani kuna tatizo gani?
Sio kuna tatizo gani? Boniface, wewe kutuma na mamako unakataa. Unaleta kiburi.
Baba, ni kweli mama alinituma. Lakini hapo juzi kati nilikuja kwako nikakwambia mimi ni mgonjwa. Na ukaniambia wewe huna pesa yoyote ile, pesa zote zipo kwa mama.
Sasa nilikwambia fedha zipo kwa mama. Ulimfuata akakunyima?
Ndiyo, nilimfuata mama. Lakini mama aliniambia kwamba hii ni homa ya kawaida tu, wakati hali yangu inazidi kuwa mbaya baba.
Hivyo unajua wagonjwa kweli wewe? Yaani hicho kihoma kidogo tu ndo unakaza kumwambia babako mimi naumwa naumwa naumwa. Hivi ukiona wagonjwa unawajua wewe? Ila pumzika tu babangu, wala tu usio na wasiwasi, sawa? Pumzika. Baba Boniface.
Naam mke wangu.
Naomba chukua hii hela. Naomba ukalete sukari nusu.
Baba, naomba hiyo pesa unipatie niende mwenyewe.
Boniface mwanangu.
Ndio.
Nimekuletea juisi unywe. Pia naomba nisamee mwanangu kwa yote yaliyotokea. Mimi sikujua kama unaumwa. Basi ningependa unywe hii juisi, mimi niingie chumbani niende nikajiandae. Nikitoka hapo nikute ushamaliza ili tuweze kwenda hospitali kupima na kujua kinachokusumbua mwanangu.
Haya sawa mama, nashukuru sana.
Haina utamu ila shubiri, nahisi kama mwenzangu kanibia akili. Nikisema neno anajibu kikatili, nidai haki yangu kwa nguvu ndo nafikiri, au nini nyamaze uovu ni ufanyu kuwa siri. Nahitaji haki yangu, haki ya nafsi yangu, nahitaji haki yangu, haki kwenye ndoa yangu, nahitaji haki yangu, haki ya mali zangu, nahitaji haki yangu,